Nao viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia sasa wanasema huenda uzalishaji wa vyakula mwaka huu ukapungua endapo serikali haitashughulikia suala la mbolea ghushi nchini. Viongozi hao wakiongozwa na gavana George Natembeya wanasema mwaka huu wakulima wanahangaika kupata mbolea huku msimu wa upanzi ukiingia awamu ya mwisho. Collins Shitiabai na mengi zaidi.
Swala la wakulima kuhangaika kupata pembejeo na kuwepo kwa mbolea ghushi sokoni inaonekana kuwapa wasiwasi si tu wakulima bali pia viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambayo huzalisha vyakula kwa wingi.
Ni bamai mlio. Lazima tukuje hapa Bikeke
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anasema japo idadi ya wanaojitosa katika kilimo imeongezeka, sakata ya mbolea inaonekana kuwavunja wengi moyo na kuitaka serikali kuzamia swala hili.
Hii maneno iangaliwe kabisa. Kuna wale ambao wamenunua tayari na wametuonyesha hiyo mbolea ni mchanga. Hatutaki watu wetu watumie pesa kununua mchanga, kwani hatuna mchanga ya kununua sisi?
ya kaunti. Tunaelewana? Operation Fukuza Njaa.
Wanasema muda wa upanzi unayoyoma huku wakulima wakisalia kwenye njia panda kutojua ubora wa mbolea wanayoinunua pamoja na kuhangaika katika foleni ndefu kununua bidhaa hiyo.
Na tunasikia kwamba iko mbolea fake inatembea umuhumu. Mumeona hiyo mbolea? Ningependa kutoa onyo kali sana. Rais wetu ametoa mbolea ambaye ni halali huko Nairobi. Kufika hapa ground iko cartels ambao wanabadilisha mbolea wanaweka mawe ndani.
Mbolea ya serikali ambayo inakuja Trans Nzoia ni kidogo sana, haitoshi. Watu wanang'ang'ania mbolea kule kwa Cereals, na tulikuwa tumekubaliana mbolea ikikuja ya kutosha tunatoa hapa kwa Cereals tunapelekea wananchi mashinani.
Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikiendeleza harakati za kuwapa zaidi ya wakazi 180,000 mbegu ya bure ili kuongeza idadi ya zao la mahindi na kuzidisha usalama wa chakula nchini.
Kama mbolea mbaya, tunaomba tu serikali iweze kuangalia, hasa sisi kama wakulima tunahitaji mbolea nzuri ili tuweze kuwa na manufaa mema, matokeo mema katika ukulima wetu.
Msimu wa upanzi ung'oa nanga mwezi Machi na kukamilika mwezi Aprili kila mwaka. Hivyo basi pembejeo ikihitajika kabla ya mwisho wa mwezi huu.
Ndizo juhudi za kuhakikisha kwamba wakazi wengi wa kaunti ya Trans Nzoia wanahusika katika shughuli za upanzi wa mahindi, lakini uhaba wa mbolea huenda ikasambaratisha juhudi hizi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Bikeke, kaunti ya Trans Nzoia.